Wananchi kama kawaida yao, timu ya wananchi hawana jambo dogo, wao ni wengine hao wanakwambia ni wananchi, unaweza kuwaita jeshi au jeshi la wananchi wa Tanzania. Hawa si wengine, ni jeshi la wananchi wa Tanzania. Ukiambia jeshi la wananchi wa Tanzania bwana, si unajua ndio JW. JW ndio jeshi la wananchi, na wananchi wenyewe si ndio wana Yanga?
Na ndio sisi.
Unaweza kuwaita jeshi la wanayanga wa Tanzania. Dereva zuia, mwambie dereva zuie kuipokea timu ya wananchi.
Msafara maalum.
Huo ni msafara maalum sana, tunakwenda kuwapokea timu ya wananchi.
Msafara maalum. Ndio.
Hawa si wengine, ni wananchi wa Tanzania, ni JW, jeshi la wananchi wanaenda kupokelewa. Ukiambiwa jeshi, maana yake ni jeshi la wananchi wa Tanzania. JW maana yake jeshi la wanayanga wa Tanzania. Tunakwenda kuwapokea. Unamjua Bangala wewe, unamjua Feitoto wewe, unamjua Mayele, mzee wa kutetema. Tunakwenda kutetema watu wote. Hebu sikia, nakwambia hivi, kila mtu DJ, hebu sikiliza, tunasema hivi hivi sasa Tanzania kila mtu anatetema, walioko barabarani wanatetema, walioko kanisani wanatetema, walioko vyumbani wanatetema, walioko ofisini wanatetema. Ni timu ya wananchi, wananchi, wananchi. Pigani bwana, tunakwenda kuwachukua wananchi vijana wale katika viwanja, tunakwenda kupokea timu ya wananchi. Yaani jeshi linashuka pale leo, jeshi la wananchi linakwenda kushuka. Linaposhuka pale uwanja wa ndege, sisi ndio tunakwenda kuwachukua. Wewe si unajua Yanga wana jambo dogo bwana, nakwambia hivi ni mambo makubwa yanakwenda kuendelea pale. Nasema hivi, tunakuja kufunika jiji la Mbeya, tunakuja kuleta mfuniko katika jiji la Mbeya. Tunataka kufanya mambo makubwa ya jiji la Mbeya. Tunataka kubadilisha hali ya hewa jiji la Mbeya. Hali ya hewa ni lazima ibadilike. Tunakwenda kubadilisha na mambo lazima ya change. Nakwambia hivi, tunaelekea pale Songwe. Wananchi hatuna jambo dogo, tuna mambo makubwa matupu. Tunaelekea pale Songwe, tunakwenda kuwachukua wananchi, tayari kuelekea nao katika katikati ya jiji la Mbeya. Si wengine, hawa ni Dar es Salaam Young Africans. Wananchi, wananchi, bwana, si wengine ni timu ya wananchi, wanaelekea pale viwanja vya Songwe. Tunakwenda kuwachukua timu ya wananchi na tunakwenda kuwaweka wapumzike kwa ajili ya kazi maridadi ya siku ya Jumamosi, pambano mkali kabisa utakaopigwa katika dimba la Sokoine. Kumbuka ni heshima kubwa ambayo wananchi wa Mbeya pamoja na jiji letu tumepewa kusherehekea kwa pamoja, tumepewa kulipokea kombe la Tanzania, ligi kuu ya NBC, kombe jipya.